Guys, guys, guys. Mimi hapa hata niko na mshtuko kabisa. Mimi nashangaa hapa Kenya tunaelekea wapi penye hadi mtu ako na mada, ako na kesi yenye mtu amepotea, amepoteza mtu mwingine, lakini bado saa hii ameachiliwa jela, amekuja kwanza kujigamba na bado anajigamba online. Hapa ni wapi sijui nini nini. Yaani mpaka nashangaa like kwani Kenya tunaelekea wapi tafadhali? Si mnisaidie hata mimi nijue kweli. Kama mtu anaweza kuwa anahusika kwa kesi ya kupotea kwa mtu hii na bado anaachiliwa, maybe aliachiliwa hata kama ni kwa dhamana, ni sawa. Lakini mbona aachiliwe kama hajaambiana ukweli? Guys, mimi nashangaa sana. Juu nimeona Churchill akiwa online akisema sijui nini nini. Yaani mimi niko so confused kabisa. Sijui kama Debra atapata mtoi wake. Lakini tunaamini God atamfungulia njia zake venye alifungua kutoka mwanzo hadi penye tumefika saa hii. Najua God atafanya kila kitu yenye anafanya tupate justice ya Debra. Churchill, na mimi nakwambia kitu moja, we ni kijana kama mimi bro. Usijigambe juu umetoka jela na hujaambiana ukweli, uone kama kuna kitu yoyote inaweza nini. Na hii shetani inajiita Fei. We shetani tafadhali, mimi naweza kuomba hata baadhi siwezi kuomba. Juu mimi ni siwezi omba Mungu tena nikuje niombe binadamu juu ya uchawi yako. Wewe ni shetani mwingine mjinga sana. We ni mtu mwenye hakuna siku utaifanikiwa kwa maisha yako. Hakuna siku utaifanikiwa kwa ndoto yako. We ni mwanamke kama Debra. Debra anasumbukana juu yako. Na ni pesa yake anasumbukana nayo, na wewe bado uko hapo hivyo unafurahia tu sijui nini nini. Guys, mimi huyu mwanamke like, yani ule mtu sijui kama utaioleka tafadhali, sijui kama utaioleka. Ule mtu atakuoa huyo ndiye atakuwa na shida mingi. Churchill sijui kama bado mna date na yeye, lakini Churchill bro, mimi nakwambia tu kama like my brother. Bro, kama ni kichwa ngumu tumeona wasee wengi, hata mimi nishai kuwa rude. Lakini wewe kitu ungefanya best kusaidia Debra, ungemwambia tu mahali penye mtoi wake yako na story tukate tu hivyo Churchill bro. So sijioni umetoka ndani uone umefaulu saa hii. Saa hii mimi niko sure brother Debra vile anakuanga na bro, chunga sana bro. Sikudanganyi, huyu mtu wetu tunaweza mtafuta hata wewe ukiwa maiti. Si ati niko ubaya na siwezi kuombea ukufe bro, lakini saa hii penye imefikia saa hii Churchill, mimi nakwambia tu like my brother na ninakupea tu free advice. We tu like kama utaona hii video yangu Churchill, tafadhali mimi nakuomba kwa moyo mnyenyekevu. Ni hata kama ni kunipigia simu Churchill, nipigie simu bro to meet mimi tu niambie, hata kama nikiwa peke yangu. Nitakuja niambie Brighton penye mtu hii yako. Okay, tunajua yuko Kenya na ako nje venye tuliambiwa na pastor. So like mali specific penye huyu mtu yako ndo hatukuelezwa, lakini tuliambiwa ako mali na anateswa. Churchill bro, mbona ufanyie hivyo msichana wako ama msichana aliyekuwa wako? Churchill bro manze. Churchill, mimi nakuomba kwa moyo mnyenyekevu. Kama unaweza ona video yangu, unajua ni kijana mdogo, hata kama unajiona maybe sijui nini. Churchill ni kijana mdogo. Maybe wewe ndio mtoi wako alikuwa mwenye alikuwa wa kwanza. Saa hii unamtesa vile. Wewe unadhani hata Mungu hataki kufungulia njia zingine za kupata mtoi mwingine kweli bro? Churchill, mimi nakuomba kama utaona video yangu ni DM, tukutane nijue venye tutafanya hizi vitu Churchill. Tupate mtoto wa Debra manze. Huyu demu anasumbuka, ameacha wazazi wake wanamlaumu juu yako bro. Huyu demu anakaa ni kama chokora manze. Demu alikuwa ametoka maji. Demu amesoma, si ati hajasoma by the way, demu amesoma. Na wewe uko tu hapo bro. Kwanza kuuliza hapa ni wapi? Juu umeachiliwa bro, sione ni kama bro mimi nakuhurumia. Si ati ni uongo. Hadi raia, unajua mkono wa serikali kama hata itashinda kukuhudumia, raia wenyewe watakuhudumia. Juu raia nao ni wabaya. Bro, chunga sana. Mimi nakwambia tu like as in like sijui nitakwambia aje. Yaani unajua hata niko so confused kabisa juu Debra kuko anatutishia nani shetani kabisa, shetani ashindwe katika jina la Yesu. Fei kuko anatutishia sijui baada Fei kama unaweza kuwa pia like mimi hata huyo shetani yako mimi sasa hivi nimefikia, nimeizoea, umenitishia kutosha na hakuna siku yenye utaiona nikikimbia tu umenitishia. Mimi kwanza kuna siku nitakuja baada huyu demu huyu. Wacha nipate tu mimi spirit ya Mungu tu time itaniingia ndani yangu. Nipate tu niko na nguvu tu yenye naweza kupiga. Haki ya Mungu utakuja. Mimi by then nafeel vibaya sana ukikuja kutishia hapa mwenzako. Na wewe ni mwanamke kama yeye, hata kama ni ushetani, Fei, jaribu kucontrol ushetani wako na urudie Mungu. Mungu ndio kila kitu, mimi naweza kwambia hivyo. Mungu ndio kila kitu. Wewe hakuna kitu unaweza like hata kama ni uchawi wako. Ungetafuta uchawi kutafuta hata uende uibie mabanki kuliko kuibia mwanamke mwingine. Kuliko kutesa mwanamke mwingine. Hiyo ni nini? Hata mwewe unajisikianga ukiongea. Wewe unajisikianga ukienda kwa waganga wako.
Mimi tu hata wewe naweza kuomba tu kama like okay, wewe acha leo tu nikuombe tu kwa unyenyekevu. Kama unaweza penda tu maisha ya mwenzako pia ikuwe sawa kama yenye ilikuwa hapo nyuma. Fei achana na Debra, Debra acha survive na maisha yake kiyeye. Wewe fanya vitu zako kiwewe na utoke kwa maisha ya Debra kabisa na uachane naye. Acha kumtishia kila siku. Hata mimi nimechoka na vitisho zako, umenitishia sana na hata mimi nimezoea. Churchill pia wewe ni mwanaume na mimi bado narudi kwako. Churchill bro, wacha kujinini kwa hizi mashetani bro. Mashetani hakuna mahali zinapelekanga mtu. End of the day Mungu ndiye alikuumba. Wewe sio sasa usijione bwigi ati wewe usijije ushetani. Bro, hakuna kitu itakusaidia. Huyu mwanamke hakuna mahali atakupeleka. So guys, mimi naweza ambia tu kitu moja. Ile ma advice zenye mnatupea hapo hivyo manze, nawashukuru sana. Acha tufanye vile mnasema na I think mambo itakuwa ni sawa, na mimi tu bado nahitaji maombi yenu. Kwa hizi vita hatuwezi pigana tukiwa peke yetu. Kwa hizi vita tunataka usaidizi kutoka kwenu, maombi kutoka kwenu, na najua mambo itakuwa ni sawa. Bila nyinyi sidhani kama tunaweza survive pia. Juu unajua pia nyinyi mnatupea moyo. So guys, ni haya tu kwa leo na Mungu azidi kuwabariki.